Ukiangalia KMC jana nadhani Abdi Molin pamoja na John Matambala ambao huyu ni kocha mkuu na kocha msaidizi waliwahi kufanya kazi pamoja kwenye kikosi cha Azam FC, maana yake wanajuana vizuri, kila mtu anajua ubora wa mwenzake katika kutengeneza timu kwenye fitness level, kutengeneza timu kwenye technical level, kwa maana ya technical ya kiushambuliaji na mwingine kwenye techniques za kiuzuiaji. Kwa kuna mgawanyo wa madaraka ambao unapatikana kwa hao walimu wawili, kwa maana Molin pamoja na John Matambala. Hicho ni kitu ambacho kikubwa kiko kwenye kikosi cha KMC. Lakini ukiangalia jana KMC namna ambavyo walicheza, nadhani ni mpango mzuri ambao waliingia nao. Simba Sports Club ilionekana kuwa na mchezo mzuri kwenye michuano ya kimataifa. Kirahisi tu unaweza kusema kwamba Simba wana safu nzuri ya kiuzuiaji kama umeuangalia mpira kiurahisi. Lakini kama umeuangalia mpira katika tunasema jicho la tatu, Kombo anapenda kutumia huu msemo. Kama umeangalia mpira katika jicho la tatu utagundua kwamba Simba Sports Club wana madhaifu mengi kwenye safu yao ya ulinzi. Licha ya kwamba kwenye michezo ya kimataifa tangu ujio wa Benchika na Kamal kwa maana head coach pamoja na fitness coach wameruhusu magoli machache, kwa maana wameruhusu goli moja tangu ujio wa Benchika ambao ilikuwa ni dhidi ya Wydad Casablanca kule nchini Morocco. Ukiona katika hayo mazingira utaona kwamba mbona Simba haijaruhusu magoli mengi. Lakini ukija kufuatilia nani ambaye anaonekana kuwa mchezaji bora katika hiyo michezo anaendelea kuchukua sifa ni Ayub Lakred. Ukishaona kwamba goalkeeper anachukua sifa ya kuwa mchezaji bora katika mchezo, maana yake ni kwamba hii team inaruhusu sana goalkeeper kufikiwa. Maana yake safu ya ulinzi ina mistakes za hapa na pale. Na safu ya ulinzi ili itengeneze ifanye kazi nzuri lazima impate mtu ambaye anawatengenezea kinga, kwa maana anawakingia kivuli kuwafanya wapinzani washindwe kwenda kuwaharas moja kwa moja. Unahitaji upate defensive midfielder mzuri. Kama utumii defensive midfielder, basi holding midfielder wako awe ni mzuri. Kama sio holding midfielder wako, basi deep lying midfielder wako awe ni mzuri. Kwa ukiwakosa watu wa namna hiyo, ni rahisi sana safu yako ya ulinzi kuonekana kuwa na mapungufu. Kwa KMC waliweza kujua kwamba okay, kama goalkeeper anafikiwa, maana yake ni kwamba hii timu kwenye safu ya ulinzi bado kuna matatizo ambayo yanapatikana. Ndio kitu ambacho Mourinho alikuja nacho. Simba Sports Club kwenye negative transition zote ambazo walikuwa zinatokea, occasions zote ambazo zilikuwa zinatokea siku ya jana dhidi ya KMC, tulikuwa tunaona wanaenda kumsalimia goalkeeper, manake Inonga Che Malone kuna namna ambavyo alikuwa anaacha magap. Kama unaacha magap then Waziri Junior alikuwa anaweza kuyatumia hayo magap. Bahati mbaya ufanisi haukuwa kwa 100% kwenye kuzibadilisha zile nafasi kuwa magoli. Kama angekuwa na ufanisi mkubwa ama umakini, pengine KMC angemaliza mchezo akiwa na matokeo ambayo yangekuwa na furaha kwao. Kwa unaona kabisa kwamba Simba Sports Club mpaka sasa kwenye negative transition bado hawajaifanyia kazi kwa 100%. Na ndio maana kuna mchezo dhidi ya Wydad Simba walichokifanya baada ya kuongoza 2-0, Mwalimu Benchika akaona licha kwa sababu ya safu yake ya ulinzi haina consistency, haina mwendelezo, haiwezi kustahimili kwa maana endurance nzuri ya kiuzuiaji. Alichoamua kukifanya ni kitu kimoja, kuongeza idadi ya wachezaji wengi ambao watakupa matendo ya kiuzuiaji. Sasa bahati mbaya ni kwamba kuna mchezo dhidi ya KMC mwalimu hakuwa na plan hiyo kwamba dhidi ya KMC niingize tena defenders, maybe aliwaandaa wapinzani, ndio kitu ambacho kilitokea. Kwa wakati tunaisifia KMC, wakati tunaizungumzia Simba kwamba haja-achieve kile ambacho walitarajia kukiachieve, lazima tujue kwamba KMC walikuwa na maandalizi bora dhidi ya Simba Sports Club. Ukiangalia namna timu ambavyo inacheza kuanzia eneo la goalkeeping, Wilbol Maseke, upande wa kulia Hans Masudi Msonga ambaye kiuchezaji yeye ni mlinzi wa kushoto, lakini jana alilazimishwa kwenda kucheza upande ule. Tumeona performance yake ambavyo ilikuwa nzuri. Laim Shomari fullback ya kushoto ambaye hili ni zao la Simba ya vijana, kwa maana Simba under 20 kwenye kikosi cha KMC jana alikuwa na performance nzuri sana. Of course aliambulia kadi ya njano, inawezekana ni kwa sababu ya energy ama nishati ambayo aliitumia kwa asilimia kubwa. Eneo la ulinzi, naendelea kulizungumzia eneo la ulinzi. Andrew Vincent Dante Chikupe alikuwa na performance nzuri sana siku ya jana tangu ameaminiwa kwenye mchezo wa Azam FC alivyoingia kama mbadala wa mchezaji mwingine. Baada ya hapo mwalimu ameendelea kumwamini na tumeona performance yake ambayo ilikuwa nzuri. Mipira ya juu kwa maana Helio duels nyingi kaziwin, mipira ya chini amekuwa akiwin.
Uwezo wake wa kuanticipate kwenye matukio, uwezo wake wa kuweza kunusa hatari ulikuwa ni mkubwa sana siku ya jana akiwa pacha wa Gambo. Lakini pia kuna kitu ambacho Gambo inabidi akiimprove kwa asilimia kubwa, footwork yake, namna ambavyo anaupiga mpira kutoka mguuni kwake, kuna namna ambavyo alikuwa anapeleka faida kwa Simba Sports Club kwa maana ya usahihi wa upigaji wake wa pasi ulikuwa ni hafifu. Kwa hiyo inabidi aboreshe hicho kitu kuhakikisha kwamba KMC wanaendelea kuwepo na hiyo structure, kwa sababu nyuma yake kuna watu kama kina Juma Shemvuni, nyuma yake kuna mtu kama Twalib Mohamed, kwa kuna namna ambavyo
Pia nilipenda performance ya goalkeeper wa KMC Sambade Maseke. Alicheza vizuri sana. Na kwa nini nasema alicheza vizuri? Nilipenda jinsi ambavyo alikuwa anahusika kwenye build up ya KMC, kwenye kutengeneza mashambulizi ya KMC. Ni goalkeeper ambaye alikuwa naye anapenda kujoin kwenye build up. Kuna muda ulikuwa unamuona anaweza kupasiana mpira na masenta back wake au kupasiana mpira na safu yake nzima ya ulinzi, na pasi zake nyingi zilikuwa zinaisaidia KMC kwenye kuifanya timu isogee mbele, kwa sababu hata goli ambalo amefunga Waziri Junior kabla ya yale madhambi kutokea Simba kuyafanya, yeye kwa kiasi kikubwa ndo alikuwa amehusika kwenye kuitengeneza ile build up, kwenye kuunda mashambulizi ya KMC. Kwa hiyo ni kama Mwalimu anataka system nzima ya KMC icheze kwa kuanza kupasiana mpira nyuma, lakini goalkeeper wake yoyote atakayeanza awe ni sehemu ya mfumo wa kupiga pasi sahihi mbele ya ukuta wa mabeki wanne ambao ndo safu ya ulinzi ya KMC.
Namna ambayo KMC walichagua kwenda kuchukua mchezo ilikuwa ni kuhakikisha kwamba wanamiliki mpira kwa muda mrefu. Kwa kitu ambacho Kombo anazungumza kuhusu Wilbol Maseke kuhusika kwenye build ups, kuhusika kwenye nyakati ambazo timu inakuwa inamiliki mpira, ni kwa sababu hiyo ni moja kati ya structure ama mpango kazi ambao Molin pamoja na John Matambala waliamua kuutumia kwenye swala zima la kumiliki mpira. Wanasema kuna kitu ambacho Pep Guardiola aliwahi zungumza kwamba njia bora ya kuzuia ni kuhakikisha kwamba mpira unabaki kwenye himaya yako. Kadri unavyokuwa na mpira muda mwingi, inamaanisha na wanyima wapinzani muda mwingi wa kuwa na matukio ya kimpira. Utafanya wao wafanye tu mikimbio mingi. Kwa hiyo ni kitu ambacho KMC waliingia nacho. Walijua bora wa Simba Sports Club, kwa wao waliamua cha kufanya ili kumfanya Simba Sports Club apate matukio machache ya kimpira ni sisi kuhakikisha kwamba tunamiliki mpira kwa muda mrefu. Kwa hiyo nadhani ilikuwa ni plani nzuri ya KMC dhidi ya Simba Sports Club siku ya jana.